Karibu, naitwa Johannes, na sifa kubwa ya mwanamke bora kwenye mahusiano ya kimapenzi ambao sasa mmeshavuka ule uchumba, mmeshaingia kwenye ndoa, sifa kubwa ziko sana sana tatu. Sifa ya kwanza kabisa ni kuwa na uchungu na mafanikio ya familia. Kwanza, kuwa makini na fedha na utumiaji wa fedha na kuweka bajeti. Mwanamke, wewe ndo msingi namba moja wa kuwezesha familia iwe na msingi mzuri wa fedha. Kwa usije ukapoteza hicho kitu, ukaacha jukumu tu kwa mwanaume na ukajikuta wewe unatumia ovyo eti kwa sababu basi tu kwa sababu mume wangu anatafuta fedha. Hiyo ni hatari kwa sababu itatengeneza picha mbaya kwa mwenzi wako na hii itakufanya aanze kuona wewe sio wa thamani kwake. Lakini jambo la pili ni heshima. Lazima umheshimu mpenzi wako, mjali, jali hisia zake. Lakini cha tatu, zingatia tendo liwe na afya, na kama yeye ana udhaifu fulani, tafuta namna umshauri, aidha vyakula, vinywaji au namna ya kupumzika, ili muweze kuboresha yale mahusiano. Kumbuka, ndoa yoyote ile hapa duniani, mwanamke ndo msingi imara wa kuifanya istawi au iharibike, wa kuifanya iendelee au irudi nyuma. Kwa hiyo mwanamke simama, kwa sababu mwanamke huyo ndo una nguvu na una uwezo na una ujasiri wa kusimamia kitu mpaka mwisho. Mwanamke ni rahisi, mwanaume ni rahisi sana kukata tamaa anapoona mambo hayajaenda sawa kulingana na matarajio yake, lakini wanawake huwa wanavumilia. Ndio maana una uwezo wa kuvumilia ukabeba mimba miezi 9, kila siku unahesabu siku mpaka inakuja kutimiza miezi 9. Huo ni uvumilivu namba moja duniani, na hii ndio heshima tunayowapa nyie wakina mama dunia nzima. Na Mungu azidi kuwapa ujasiri huo huo, awape uvumilivu huo huo, mwalinde waume zenu ili mfanikiwe na mpate furaha maishani mwenu. Asante sana.